Yes bwana, njoo tupige stori za kisoka, sogea karibu nami J&R Mtita TV. Rafiki namba moja ya burudani na michezo. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Leo tunapiga story na Nassoro na tunapiga tu trending story kile ambacho kinachoendelea ndani ya soka la Tanzania. AFCON kidogo, lakini pia kuhusu klabu yake, kile ambacho kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu. Udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita, Unisex Saloon na Brand Hotel. Tuliongea mara za ndani sana bwana Nassoro, nimeanza kukubali mwanangu, ukaniambia kwamba Okello anatua Young Africans. Nimeona sasa kwenye mitandao ya kijamii huko. Taarifa unazitoaga wapi Nassoro wewe?
Babu Ali, mimi ndo binadamu peke yangu Tanzania nikiongea kitu akinaga chenga. Dirisha kubwa Babu Ali, nakumbuka nilifanya mahojiano na wewe. Mimi ndo binadamu wa kwanza kuongea Shabalala na kwenda Yanga. Kweli si kweli Babu Ali?
Kweli.
Baada ya wiki mbili wachambuzi wakaanza sasa wa Tanzania. Si ushaelewa, wachambuzi wakaanza. Mimi ndo binadamu wa kwanza kuongea Okello anavaa jezi za njano na kijani wiki iliyopita. Si kweli Babu Ali? Wiki iliyopita. Jana nawasikia kina Dominic Salamba rafiki zangu nao wanaongea anaweza kurudi. Anakuambia Okello naye anaweza kucheza Yanga. Namwambia Domi anipigie simu atapata mengi. Namwambia swaiba yangu mkubwa Don Miki Salamba, hii nimemzidi
Kwenye tetesi.
Kwenye tetesi.
Nassoro ameanza kujikuta Fabrizio bwana.
Fabrizio namwambia mwanangu nimemzidi sehemu mbili. Yeye aliongelea kina Fei, kina Mpanzu, Shabalala kungusa. Shabalala binadamu mimi ndo nilizungumza. Sawa. Fabrizio namwambia tena kwa sababu mimi rafiki yangu mkubwa Domi Salamba. Rafiki yangu mkubwa sana. Nika hii naye mimi nimemwahi. Hii kachukua kwangu.
Allan Okello.
Allan Okello hii kachukua. Ndio binadamu wa kwanza, kaangalie clip niliongea na wewe lini. Babu Ali, mimi sibahatishagi ninachokiongea.
Bwana nasikia za ndani kabisa bwana Aucho ndo kapigia pande, ila Simba alikuwa anambeba.
Simba imezaliwa kwa ajili ya kuonesha wachezaji Yanga wachukue. Simba imezaliwa kwa ajili ya kuonesha wachezaji Yanga wachukue. Simba wao fani yao kusema yule Yanga inapita yule Okello balaa lingine jiji la Dar es Salaam.
Bwana kijana bado mbichi kabisa.
Nakwambia tena Okello balaa lingine ndani ya ardhi ya Tanzania. Njano na kijani.
Yaani nadhani kitakuwa kimemshawishi zaidi mazungumzo. Watu unaona wachambuzi wanaandika mengi wakisema kwamba ameichagua. Na jana nimepiga story na Salamba akanambia Okello ndo ameichagua Yanga.
She wangu labda nikusimulie. Ndani ya Afrika Mashariki na Kati hakuna mchezaji asiyotaka kucheza Yanga. Hakuna. Okello yeye ndo mtu wa kwanza kuhitaji Yanga, sio Yanga kumhitaji Okello. Na pili, Okello yeye aliongea moja kwa moja na Engineer Hersi. Hakuna mtu mwingine. Ukimwona mchezaji kuongea na Engineer Hersi imeisha. Kwa hiyo kawaambie wachambuzi wakae wanisikilize makini, watakuja kunielewa. Mimi ndo mtaalamu. Nikikwambia imo.
Ila Nassoro niambia yule mchezaji wa Azam anatembelea gari yenu bado sijamjua.
She wangu Kwanza mchezaji yeye kashashuka kiwango.
Pia muda mrefu.
Tulikuwa tunamtaka akashuka kiwango. Ila Simba yupo.
Simba yupo.
Kama sio dirisha dogo dirisha kubwa, Simba yupo.
Ana gari yenu.
Na mkataba nao. Nadhani hapa ndo sijapata vizuri. Hii miezi 6 imebaki anamalizia au imeisha?
Yupo kambini sasa hivi.
Hii miezi 6 sijajua imeisha au anamalizia. Maana ana miezi 6 sijajua inaishia au inamalizia, lakini yupo. Hii Babu Ali naanza kuiongelea mimi. Wachambuzi watakuja kuchambua. Hii naye itaenda kutokea.
Hiyo kodi mbona kama nyepesi? Wewe si ni Mpanzu tu.
Sio Mpanzu. Yanga wana falsafa moja sasa hivi. Hata kwa Shabalala watu wengi sana waliamini kwa Mpanzu, walijazwa sana kwa Mpanzu. Mimi peke yangu ndo nikakwambia Shabalala. Watu wengi wakasema Mpanzu, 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 Mpanzu. Baadaye wana usiku watu wamepita huko.
Hata hii sio Mpanzu. Naona mpaka viongozi wa Simba wamepata kiwewe. Kama mchezaji ana mkataba na wewe unamwambia nani bado ana mkataba? Wewe si una hakika ana mkataba na wewe? Nyamaza kimya. Mbona unatoka mbele hadharani ana mkataba yule? Hali tusubiri sana muda. Haya maneno yangu utakuja kuyaamini.
Kifaa kingine Simba natua Jangwani.
Yupo mchezaji wetu. Yupo Babu Ali. Hamini yangu nakuambia.
Hii AFCON hamwezi kuitumia kupata wachezaji labda pengine?
Hiyo ipo chini ya Engineers. Kwa sababu sisi tunamwamini Engineers kuliko chochote. Engineers sisi hatufelishi kipindi hichi. Na mimi furaha yangu, roho yangu kinywa maji anapita, tukichukua kutoka Simba. Tukichukua kutoka Simba, mimi nikinywa maji yanapita kooni yanashuka mpaka chini bila shaka. Kama tukichukua kutoka Simba.
Nassoro bwana, tumalizie kwenye hili swala bwana. Nassoro, juzi sijakuona bwana. Wewe uliniambia utacheza pale namba 9.
Bahati mzuri labda hujaniona ngine nini, nilikuwa kochi.
Ulikuwa kocha?
Ya, nilikuwa kocha. Na nilivaa nguo kama za kocha Babu Ali. Nilikuwa kocha na Simba wameniletea barua. Wananihitaji nikachukue nafasi ya Matola. Kwa hiyo nawafikiria nitawapa jibu. Sababu sisi tumefungwa, mechi imevunjika. Ila ndio timu iliyopiga sawa on target sawa na no target. Yanga imeongoza ball position, imeongoza Yanga. Timu ilitulia na ilipiga pasi.
Wewe unaenda kufanya kazi na Steven Barker.
Na wafikiria kwa sababu Barker na mimi nina CV kuliko Barker.
Bwana Nassoro tuache kidogo.
Kaiangalie Yanga ilivyocheza ya mashabiki. Alafu tena kuangalia timu yake. Utaona nani mwalimu mzuri. Nawaambia hela walioniahidi ni ndogo, inabidi waongeze fungu.
Yanga hii mchezaji mwalimu Yanga.
Babu Ali wewe kwambia mwalimu wangu akacheza vizuri. She wangu mechi ilienda kuharibiwa, tuliambiwa tucheze sisi. Mwanangu ameenda watu wameenda Ahmed Ally kana kuleta watu wa championship. Watoto wanakimbia balaa, si pumzi hakuna.
Bwana Nassoro, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante ndugu yangu.
Bwana, tumezungumza vingi sana, umemsikia Nassoro. Nassoro bwana mtu wa kutamba sana. Niachie comment yako hapo chini, niambie kile ambacho amekizungumza Nassoro, hasa hasa kwa Prince Mpumelelo Dube. Nassoro akisema kwamba ifanyike dua maalum, lakini pia akisisitiza chochote ambacho kinawezekana kufanyika kifanyike kwa ajili ya Prince Dube aonyeshe kiwango bora kama alichokionyesha AFCON. Mimi naona yuko vizuri kabisa. Tukianzia kwenye michuano ya CAF Champions League, goli alilowafunga FAR Rabat na pia goli alilofunga jana, tunaona kabisa ana kiwango kizuri, ana kiwango kikubwa sana ambacho amekionyesha. Lakini Nassoro anaona kama bado kuna utofauti katika hilo. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Unapofika Dodoma hivi sasa, ichague Brand Hotel kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa kama accommodation nzuri, utapata pia chakula kizuri, African food pamoja na international food. Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa ajili ya kupata kumbi mbalimbali kwa mikutano, kumbi mbalimbali kwa ajili ya vikao. Brand Hotel pia wana swimming pool kubwa, na weekend bwana wanakuwa wanaandaa pool party pale. Fika pale kwa ajili ya kupata huduma bora, kupata burudani safi kabisa. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Wanapatikana Kisasa, mtaa nyumba 300 pale Dodoma. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.